Mimi ndo yule alodondoka mchawi nyumbani kwangu.
Wewe ndio ulikuja kushuhudia kwamba mchawi amedondoka nyumbani kwako.
Ndiyo, basi siku ile baada ya kushuhudia Jumatatu ndo nikatokewa na mauzauza.
Haya, ulishuhudia mchawi alidondokaje nyumbani kwako?
Baada ya kumwaga maji ya siku 7 nilisikia kishindo, baadaye nikatoka nikamkuta mama akiwa uchi.
Aha. Yuko uchi.
Baada ya kuhojiwa alidai ya kwamba ametoka Malamba Mawili Mbezi.
Ametoka Malamba Mawili Mbezi.
Tulivyomwagia maji akawa anasema naomba mnisamee nipelekeni kwa huko kwa Mwamposa, anatisha.
Haleluya! Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Haya, uliporudi nyumbani baadaye ulikuwa unasumbuliwa na nini kwani?
Yaani changamoto nyingi zaidi ya miaka 7 nateseka, ndoa, uchumi, yani mambo mengi tu.
Unateseka na nini? Miaka 7.
Miaka 7.
Sasa wewe unaweza kuona unateseka, lakini hujui watu na mikono yao wamefanya nini.
Now you might see yourself troubled, but you don't know who has done what.
Haleluya. Leo kwa jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Today, in the name of Jesus, I deliver you.
Mama, sasa nini kilitokea siku hiyo?
Baada ya kutoka hapa nimeendelea na maombi Komboa Familia usiku.
Aha.
Jumatatu baada ya kumaliza maombi nikasema ngoja nichukue maji nikaoge nilale.
Ukaenda kuoga.
Nikaenda kuoga. Bahati nzuri sikuenda chooni. Nimeogea nyuma ya nyumba. Wakati namalizia kuoga nikapitisha mkono naona kitu kigumu. Nilipovuta nikaona uzi, yani ni kamba iliyosokotwa mfano wa nyoka.
Ndio hiyo hapo.
Ndio hiyo hapo.
Hiyo kamba uliipiga picha usiku.
Hiyo ni kamba.
Aha.
Nikamwambia mtoto hebu niletee hicho kipande cha PVC hicho cheupe. Nikakiweka hapo.
Kwenye PVC hapo.
Baadaye nikachukua mafuta ya upako nikamwagia, nikasema Mungu, kama ni kitu cha kawaida basi sawa, lakini kama kuna kitu cha tofauti naomba kesho nikute katika uhalisia. Baada ya kuamka asubuhi nilikiacha hapo hapo ndani.
Umekiweka hapo hapo. Aha.
Baada ya kuamka asubuhi nilikuta nyoka akiwa mzima.
Hapo hapo.
Hapo hapo kwenye kipande hicho hicho.
Kwenye kipande hicho hicho.
Ina maana ile kamba haipo, badala yake ndio huyo nyoka anatoka damu tumboni.
Watu wa Mungu, pale alipowekwa kile kiuzi ni kwenye PVC hiyo hiyo.
People of God, where the thread was placed on that a piece of PVC,
Sema amen. Huo uzi PVC ni hiyo, si ndio?
that thread,
Hapo imepigwa simu, imepigwa picha usiku.
Nilipiga picha ule usiku, la naamini kabisa nisingepiga picha hakuna ambaye angeamini kama ni kweli kilitokea kitu kama hicho.
now it was
Kwa sababu katika hali ya kawaida kutoa nyoka kwenye mwili wa mtu ni mtihani, mtume.
Haleluya. Watu wa Mungu.
people of God.
Na huyo nyoka nilipomwangalia kwenye picha hafanani sana na nyoka ambao wanaweza kuwa anatembea.
When I looked at that snake on the photo, he does not resemble to normal snakes.
Haleluya. Lakini Mungu ni mtenda miujiza.
But God is a miracle worker.
Kila viini macho lazima viwe wazi.
Every enchantment must be revealed.
Lazima viwe wazi na viharibiwe.
Must be revealed and be destroyed.
Kwa jina.
In the name of